Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA ni moja kati ya mamlaka kubwa kabisa Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla. So ni mamlaka ambayo inahudumia almost majimbo 16 ya uchaguzi katika eneo la Dar es Salaam nzima pamoja na eneo la mkoa wa Pwani. Lakini vile vile tunahudumia sehemu ya mkoa wa Morogoro, maeneo ya Ngerengere, lakini pia tunahudumia sehemu ya mkoa wa Pwani, maeneo ya Gwata na Kwasunga. Katika kipindi hichi cha miaka 3 ya utawala wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na mafanikio makubwa sana kwa taasisi yetu, especially kwenye huduma hii ya maji Dar es Salaam na Pwani. Jambo kubwa sana ambalo limefanyika katika kipindi hichi, kwanza ni kuanza kwa ujenzi wa bwawa la maji la Kidunda. Bwawa hili limekuwa ni historia kwa muda mrefu. Ikumbuke kwamba mitambo yetu ya Ruvu Juu na Ruvu Chini imejengwa miaka ya 56 na miaka ya 76, ambako ndiko ilibuniwa mradi huo uweze kufanyika kwa ajili ya kuweza kuongeza maji kwenye vyanzo hivyo vya maji. Lakini katika kipindi hichi ambacho ameingia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ameweza kusaini mikataba na kuweza kuruhusu ujenzi huo uanze. Bwawa hilo ni moja kati ya mabwawa makubwa kabisa ambalo litakuwa na uwezo wa kuwa na maji kwa muda wa miezi 3 mfululizo, hata kama mvua zitanyesha, uweze kuweza kudumisha huduma ya maji Dar es Salaam. Bwawa hili lina gharama ya bilioni 340 na kazi hiyo tayari imeshaanza na sasa tumefika asilimia almost 18 ya ujenzi huo. Hayo ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ya serikali hii ya awamu ya sita na ni mafanikio makubwa kwa huduma ya maji Dar es Salaam. Lakini zaidi ya hapo tuna mradi wa maji mkubwa sana ambao ulifanyika eneo la Chalinze. Tunaita Chalinze Phase 3. Mradi huo ulikuwa una involve kujenga sehemu ya kutekea maji, lakini kuweza kujenga pamoja na boosting station, lakini pia kuweza kufikia vijiji zaidi ya 187. Kwa maana hiyo DAWASA tunahudumia sehemu ya mjini na sehemu ya vijijini, na tumeweza kujenga vioski zaidi ya 804 kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa maeneo hayo. Maana yake ni kwamba sasa eneo la Pwani, eneo la Chalinze kwenda mpaka Gwata, kwenda mpaka Kwasunga, na sasa hivi maji hayo yatakwenda mpaka Mkata. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo yamepata kwa awamu hii ya sita na kwa mradi huu ambao mradi huu umeweza kugharamia almost bilioni 82 na umeshakamilika kwa asilimia 100 na watu wanaendelea kupata huduma ya maji. Lakini pia katika kipindi hichi tumeweza kupata mradi mwingine mkubwa sana. Huu mradi wa kutoa maji kutoka eneo la chuo kikuu kwenda mpaka Bagamoyo. Ni moja kati ya miradi mikubwa maarufu kama mradi wa 2B2F. Mradi huu ambao ulienda kumaliza tatizo ambalo lilikuwa liko kwa muda mrefu maeneo ya Goba, maeneo ya Wazo, maeneo yote hapa katikati kwenda mpaka Mabwepande. Mradi huo umeweza kukamilika na mradi huo umeweza kuunganisha wateja zaidi ya 30,000. Na mradi huo ulikuwa una involve kujenga matenki almost matenki matatu ambayo yalikuwa na lita milioni 5, lakini na pia kuweka boosting station mbili kuweza kusukuma maji kwenye maeneo yale ambayo hayalikuwa hayapati huduma ya maji. Lakini pia mradi huu umeweza kupunguza kero kubwa sana ambayo tulikuwa nao kwa maeneo haya. Maana yake ni kwamba sasa watu wanaweza kupata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza. Kulingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatuongoza, tumeelekezwa kabisa mjini tunatakiwa tufikie asilimia 95 ya huduma ya maji, lakini pia vijijini tufike asilimia 85. Bahati nzuri sana, DAWASA tunahudumia mjini pamoja na vijijini. Tuna jukumu la kufikisha asilimia 95 kwa maeneo ya mjini na asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini kwenye maeneo ya mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga pamoja na mkoa wa Pwani. Ni maeneo ya vijijini ambayo tunataka tufikishe asilimia 85. Kama DAWASA tumejipanga kuhakikisha tunafikia hayo malengo kwa wakati. Kwanza kuna miradi ambayo inaendelea. Mradi mmoja ni mradi wa Pangani eneo la Kibaha, ambako mradi huo utainvolve kujenga tenki la lita milioni 6, lakini pia na kuweka boosting station kupeleka maji eneo la Pangani. Ni eneo la kimkakati ambalo lina idadi ya watu zaidi ya 50,000 na eneo hilo lina miradi tofauti tofauti ikiwepo pamoja na eneo la machinjio. Kwa hiyo ili kuweza kukuza uchumi wa eneo lile lazima tufikishe huduma ya maji, lakini pia mradi huo utaenda kusolve kwenda kwenye eneo la viwanda la Kibaha ambako sehemu kubwa wanahitaji maji kwa ajili ya kuendeleza viwanda. Lakini pia kwenye kuboresha hilo eneo la viwanda na uwekezaji, DAWASA tunafanya kazi kubwa eneo la Kwala. Tuna mradi kupeleka maji kufikisha maeneo hayo ambako kule itainvolve kujenga matenki 6 ya lita milioni 1.5 ambayo yatakuwa yako juu, lakini pia kutakuwa na boosting station pale Vigwaza.
Pale karibu na Mizani ambako sasa tutasukuma maji kupeleka eneo lile la huduma. Maana yake ni kwamba tutakapomaliza miradi hii, sehemu kubwa ya mkoa wa Pwani tutakuwa tumeweza kuikava kwa kuweza kuongeza asilimia kubwa za upatikanaji wa maji. Lakini kwa eneo la Dar es Salaam, mradi mkubwa wa Dar es Salaam ya Kusini ambao unaendelea kufanyika sasa, eneo la tenki la Bangulo, itakava sehemu kubwa sana. Lakini na pia miradi mingine ambayo inaendelea ukitoka eneo la Vikindu kwenda mpaka Mwanambaya, kuna mradi ambao tunaenda kufanya, unaenda kuongeza huduma ya maji ambao unagharamia almost bilioni 4.5. Lakini pia tuna mradi mwingine wa kutoka Kisarawe kuelekea mpaka kule Kadimzumbwi. Kule nako una mradi ambao tumeplan kufanya ambao unagharamia bilioni 24, na mradi huu utakapokuwa umekamilika unaweza kuwa umepunguza matatizo mengi sana ya maji maeneo hayo. Lakini pia tuna mradi mwingine wa kuongeza maji mjini kutoka visima vile vya Kigamboni vile 7. Tuna mpango wa kufikisha maji hayo kuja kufika mpaka Gongo la Mboto, kwenda mpaka maeneo yote ya kwenda Kitunda, eneo yote waweze kupata huduma maji kutokea maji ya Kigamboni. Maana yake ni kwamba tutakapofika 2025 tutakuwa tumekava maeneo hayo yote, na tuna imani tutakuwa tumefika asilimia 95 kama ilani ya chama inavyotuelekeza.